Mkutano huu madhumuni yake ni kuangalia Afrika ilipo sasa hivi na kule tunakokwenda. Lakini kwa siku ya jana tumefanya kuiangalia kwenye Afrika kwenye mabadiliko yake au transformation. Na Mheshimiwa Rais Museveni alituchukua vizuri kwenye historia ya transformation ya Afrika au mabadiliko ya Afrika mpaka hapa tulipo, kwamba leo tunazungumzia mapinduzi ya nne ya viwanda, mapinduzi ambayo kwa kiasi kikubwa yamekuja Afrika. Na tukawa tunaiangalia sasa tunapokwenda na wimbi la mapinduzi, je, hali ya vijana wetu ikoje? Afrika na idadi ya watu ikoje? Tumeona kwamba Afrika ni moja kati ya makontinent au mabara ambayo yana idadi kubwa sana ya watu. Kwa hiyo na sisi tukasema sasa lazima sasa tuangalie kwamba hii idadi ya watu isije ikawa ndiyo chanzo cha kuleta vurugu ndani ya nchi zetu, bali iwe chanzo cha nguvu kazi kujenga nchi yetu. Sasa tukaangalia tunawashirikishaje vijana, uelewa wa vijana ukoje, na kule tunakokwenda mbele tunawachukuaje vijana, tunawajengeaje uwezo, tunabadilishaje mfumo wetu wa elimu kuwafanya vijana wawe waelewa kwenye siasa za nchi zao, maendeleo ya nchi zao, lakini maendeleo ya Afrika kwa ujumla, uelewa wa vijana ukoje.